The business for part one of the Council. My Lords, it is my sad duty to inform you that Her Most Gracious Majesty, Queen Elizabeth II, has passed away on Thursday, the 8th of September, 2022, at Balmoral Castle.
Ni tangazo ambalo limetolewa hii leo rasmi na baraza teule la kasri ya Uingereza. Tangazo la kufariki kwa Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili. Kifo cha Malkia Elizabeth wa Pili kimempa kirasmi uongozi wa kasri ya Uingereza King Charles kama mfalme wa Uingereza. Jukumu hilo Mfalme Charles amelipokea kwa mikono miwili.
Business for part two of the Council. Your Majesty to make your declaration.
My lords, ladies and gentlemen, it is my most sorrowful duty to announce to you the death of my beloved mother, the Queen. I know how deeply you, the entire nation, and I think I may say the whole world, sympathize with me in the irreparable loss we've all suffered.
Mfalme Charles wa Tatu amekubali utawazo wake siku ya leo na kusema yuradhi kuendeleza itikadi na tamaduni za kasri ya Uingereza. Haya yote yakifanyika mbele ya viongozi wakuu walio chini ya ufalme wake.
I take this opportunity to confirm my willingness and intention to continue the tradition of surrendering the hereditary revenues, including the Crown Estate, to my government for the benefit of all, in return for the sovereign grant, which supports my official duties as head of state and head of nation. And in carrying out the heavy task that has been laid upon me, and to which I now dedicate what remains to me of my life, I pray for the guidance and help of Almighty God.
Na Mfalme Charles wa Tatu bila shaka akathibitisha kula kiapo na kutia wino kwenye nakala ya idhinisho hilo.
I now invite Your Majesty to subscribe both copies of the instrument, confirming the oath has been taken.
Urithi wa kuwa mfalme wa taifa la Uingereza na nchi zilizo chini ya Jumuiya ya Madola sio kazi rahisi, bali Mfalme Charles wa Tatu amevalia njuga jukumu hilo na kuapa kujukumika kikamilifu katika majukumu yake.
I am deeply aware of this great inheritance and of the duties and heavy responsibilities of sovereignty which have now passed to me. In taking up these responsibilities, I shall strive to follow the inspiring example I have been set in upholding constitutional government and to seek the peace, harmony, and prosperity of the peoples of these islands and of the Commonwealth realms and territories throughout the world.
Mfalme Charles amesema yuko tayari kupata maelezo ya baraza teule na pia kumpongeza mkewe kwa kuwa uti wa mgongo kwenye maisha yake.
In this purpose, I know that I shall be upheld by the affection and loyalty of the peoples whose sovereign I have been called upon to be, and that in the discharge of these duties, I will be guided by the counsel of their elected parliaments. In all this, I am profoundly encouraged by the constant support of my beloved wife.
Na bila shaka Mfalme Charles ndiye mfalme wa Uingereza akiwa na miaka 73. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.
Three cheers for His Majesty the King! Hip hip!